Li sadri wa yassir amri wahlul uqdat min lisani yafqahu qawli. Amma alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Amma ba'd. Baada ya salam, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma aliyetuwezesha kuweza kupata afya na nguvu ya kufika katika viwanja hivi vitakatifu. Napenda kutambua uwepo wa baba yangu Chifu Msagati Ndikira. Pia napenda kutambua uwepo wa Kadhi Ibrahim wa mkoa huu wa Tabora aliyomwakilisha shekhe wetu wa mkoa wa Tabora. Napenda kutambua viongozi wote wa meza kuu, mkurugenzi wa jiji la Tabora pamoja na mgeni wetu rasmi Rasi ambaye aliyemwakilisha mkuu wa mkoa wa Tabora. Itifaki imezingatiwa. Kwa majina naitwa Ukti Mariam Miraji Mtambo, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu mkoa wa Dar es Salaam chini ya BAKWATA. Kwanza napenda kutoa shukrani za dhati kuweza kupewa nafasi hii adhimu kuweza kutoa salamu kwa niaba ya mwenyekiti wangu wa taifa Mama Shamim Khan na kiongozi wetu wa kiroho, rais wetu wa nchi wa kiroho Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair Ali Wangwana. Mimi sina uhodari wa kusema chochote ikiwa kiongozi wangu kadhi na pia ni shekhe wa mkoa amesema, ima akinipa ridhaa nitatoa salamu. Naomba ridhaa. Salamu zangu kwa watu wote, hasa wakina mama. Kina mama, kama alivyosema kaka yangu Ummul Madrasa, mwanamke ni chuo na mwanamke ndio kila kitu. Tanisamehe kina baba, sisi ndio walezi wa watoto, sisi ndio wapanga mipango ya waume zetu kwenye majumba yetu. Wanapotoka tukawaliwaza, wanatoka na furaha kubwa sana. Leo amani imetengenezwa na mwanamke ambaye ni Bi Khadija, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akimuongoza Bwana Mtume akitoka ndani ya nyumba yake kwenda kuitangaza dini hii yetu ya Kiislamu na kuleta upendo, amani, mshikamano na umoja mpaka tukaweza kuwepo hapa. Yote ni kazi ya bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ya mwanamke Bi Khadija aliyoweza kuifilisi dunia kwa kuweza kumfanya Mtume. Hakuwa na hasira, hakuwa na kiburi, hakuwa mtu wa majivuno, alikuwa yeye khuluqul adhim. Leo wakina mama, amani sisi ndio tutaijenga na sisi amani tutaivunja. Tutoke tukawe mabalozi wakubwa sana, na sisi ndio wapigaji kura wakubwa sana katika nchi yetu. Tunatakiwa tuwe mabalozi kwa amani ya nchi yetu na tukaweze kuchagua kiongozi aliyekuwa sahihi. Anaambiwa mtu asiokuwa na shukurani Mwenyezi Mungu hampendi. Ima wanasema ima shakira wa ima kafura, ima tushukuru ima tukufuru, kwa kazi walizozifanya marais wetu wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na Dr. Hussein Mwinyi. Wote tumeona miundombinu. Leo mtu akitoka Dar es Salaam kuja Tabora, usiku nimetembea, asubuhi nimefika kwa salama, hata maumivu sina. Yote ni kazi ya nani? Ya Mama Samia. Elimu bure, tumeona watoto wetu wakina mama tuliokuwa na hali ngumu sana na kina baba tulishindwa kupeleka watoto wetu mashuleni, lakini mwanamke wa watu ameweza kufanya elimu ikawa bure kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la nne, form 4. Mama huyu ameweza kututua wakina mama ndoo ya maji. Tulikuwa tunagombana tukapigana huko kwenye kuteka maji kutoka asubuhi mpaka jioni hujapata maji, lakini leo maji tunayapata. Mama huyu SGR, watu wanakwenda wanafanya kazi Dar es Salaam, anakaa Dodoma, anakaa Morogoro, anatumia SGR, asubuhi anakwenda, jioni anarudi kufanya biashara zake. Lakini la mwisho, naomba niwaambie ni kina mama, Dr. Hussein Mwinyi, baba yetu Zanzibar. Nafikiri kila aloingia Zanzibar ameona utalii umeshamiri, miundombinu imeenda vizuri, masoko yamekuwa mazuri, elimu imekwenda vizuri. Marais wote hawakutuacha viongozi wa dini, wanatupa kipaumbele, wanatupa heshima, na sisi tusiposhukuru, tukikufuru, Allah ndo anayejua. Kwa haya machache na madogo sana, mimi naomba tukayafanyie kazi Oktoba 10, tujue nani sahihi wa kuweza kutumalizia mambo yetu yaliyobakia. Mbuyu ulianza kama mchicha, haukuanza tu mbuyu ukawa mkubwa. Basi na wao wameanza, walioyakuta wameyamaliza, na sasa wanaendelea na mambo yao. Uchumi wa nchi yetu unapanda kidogo kidogo. Hamuoni kama hapo nchi inaenda vizuri? Kazi kwetu kutengeneza amani na kujua nani ya
Mwenyekiti wa